Mheshimiwa Hasna Mwilima.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Na mimi nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri pamoja na naibu wake kwa kuwasilisha bajeti yenye matumaini kwa Watanzania. Hongereni sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze pia waziri kwa sababu mimi niko kwenye kamati ya bajeti kwa kutusikiliza wanakamati na kuweza kufanyia marekebisho mambo mbalimbali. Hongera sana Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na ukurasa wa mapendekezo ya bajeti, ukurasa wa 29 inayosema kwamba kutoa kipaumbele kwa ukamilishaji wa miradi iliyoanzishwa na wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimuombe sana Mheshimiwa Waziri, tulikuwa tupokee bilioni 251 kwa ajili ya miradi ya afya na miradi ya elimu, lakini kwa bahati mbaya mpaka sasa pesa zile bado hazijafika kwenye maeneo yetu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, waziri anafahamu kwamba waziri wa TAMISEMI aliwaita wakurugenzi wakakubaliana kwamba ni miradi gani ya kimkakati ambayo wanapendekeza kwenye halmashauri zao na wakataja ile miradi. Kwa hiyo tumuombe sana Mheshimiwa Waziri, swala la afya, swala la elimu msingi na sekondari ni swala muhimu sana katika majimbo yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nasema hivi kwa sababu wananchi tumewahamasisha, wamejenga madarasa, wamejenga zahanati, wamejenga vituo vya afya, wanategemea serikali watakwenda kumalizia kupaua na taratibu zingine ili madarasa haya yaweze kutumika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, naomba ujitahidi kama unaweza utupatie ile bilioni 251 ili waheshimiwa wabunge wote wakitoka humu waweze kuwa na jambo la kuzungumza kwa wananchi wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la maji. Maji ni uhai. Sisi wote tunafahamu bila maji hakuna uhai. Ukiambiwa ukae, Waislamu huwa tunafunga na leo bado watu wanaendelea kwenye sita, akifungua kitu cha kwanza anakimbilia maji. Sasa tunazungumzia miradi ya maji. Hali ya miradi ya maji sio nzuri. Tukuombe Mheshimiwa Waziri utukubalie kwenye mapendekezo ya Finance Bill tuone ni jinsi gani tunaweza tukapenyeza hapo ile shilingi 50 kwa ajili ya kwenda kwenye mfuko wa maji. Mheshimiwa Waziri, hili linawezekana. Hata kama wabunge waliosimama hapa wengi hawakusema, lakini kila mmoja ukimuuliza hapa ni wangapi wanapendekeza ile shilingi 50 iongezwe ili iende kwenye mfuko wa maji, wote watasema ndio. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba kwenye Finance Bill uweze kuliangalia hili, na sisi tuko kwenye kamati ya bajeti tunaendelea kufanya mapendekezo, nadhani na hili tutalileta kwako. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie pia kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Uvinza ni wakulima wa tumbaku, lakini zao la tumbaku wakulima wamefika mahala wamelikatia kabisa tamaa, na halmashauri chanzo kikuu wanachokitegemea ni tumbaku. Tunaomba sana kwenye kilimo, Wizara ya Kilimo iangaliwe, na ninasema hivi kwa sababu wenzetu wa Mtwara mikoa ya kusini wanaomba zile shilingi bilioni 81, lakini na mimi pia nazisemea zile bilioni 81 kwa sababu asilimia 65 kwa mujibu wa sheria inatakiwa iende kwa wakulima wa korosho, tunaomba ziende. Kwa nini nasema hivi Mheshimiwa Waziri? Wewe mwenyewe ni mzaliwa wa Kigoma na Liendele wametuletea miche ya mikorosho. Tumepokea miche ya mikorosho, tumehamasisha wananchi wa Uvinza wamepanda korosho kwa mara ya kwanza. Sasa wakisikia korosho imekufa ukanda wa kusini, na wenyewe watakata tamaa. Kwa hiyo tunaomba ile asilimia 65 iangaliwe, ipelekwe ili na mikoa mingine kama Tabora, Kigoma, Dodoma ambao na wenyewe tumeitikia kulima ili zao la korosho, basi tuweze kupata motisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie miundombinu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana wizara tunapitisha bajeti hapa tunaipeleka chini, lakini hatimaye inafika tarehe 30 Juni utekelezaji hakuna. Natambua kwamba sisi tumepata pesa ya daraja la Ilagala. Niombe Mheshimiwa Waziri, hiyo pesa ya kujenga daraja la Ilagala utuletee. Wananchi watakuwa wameokoka, Wamama wajawazito, vifo vya wamama wajawazito na watoto vitapungua. Wanapopata uchungu wakifika kwenye feri Sumatra, wametuambia mwisho saa 12 kivuko kutumika. Sasa pakijengwa daraja la Ilagala, wale wanawake wa kata 6 kule watakuwa wanavuka wanaenda kwenye kituo cha afya cha Ilagala, wanajifungua kwa wakati bila madhara yoyote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie pia hili suala la electronic tax. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili suala sio baya. Tunachosema sisi, yale mapendekezo ya mwenyekiti wetu kamati ya bajeti tunaomba yazingatiwe, yapokelewe, yazingatiwe, kwa sababu huyu mtu kwa muda wa mwaka mmoja atakuwa amerudisha hela yake na faida juu. Sasa tunapompa mkataba wa miaka 5 tunaonyesha ni jinsi gani ataondoka ametajirika kwa pesa za walalahoi. Kwa nini nasema za walalahoi? Tukitumia huu mfumo kwa kampuni hiyo tuliyoipendekeza, wanaokwenda kuathirika ni walaji, wanywaji wa soda, wanywaji wa maji, wavutaji sigara, wanywa bia, hao ndio watakao kwenda kuathirika. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, hatulikatai hili, lakini kwa nini basi tusitoe kipaumbele kwenye kampuni za wazawa? Kwa hiyo hili swala liangaliwe, tusilirukie sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia nizungumzie ukurasa wa 72. Sisi wilaya ya Uvinza ni wadau wa chumvi. Tunashukuru kwamba Mheshimiwa Waziri ameona umuhimu wa kutoa tozo mbalimbali. Lakini kwenye hii tozo ya kwanza hapa ukurasa wa 73A, kufuta ushuru wa mazao ya chumvi unaotozwa na halmashauri. Mheshimiwa Waziri, umetuua. Halmashauri ya Uvinza tunategemea tumbaku, tunategemea chumvi. Hii 0.03 tunaomba utuachie. Na leo tulikuwa na mmiliki wa kile kiwanda, yeye mwenyewe ameona kwamba hii 0.03 isifutwe, iendelee kuwepo ili na sisi halmashauri tuweze kupata hapo. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muombe waziri, tunayo madini ya chokaa. Madini ya chokaa hapa Tanzania hatuna viwanda vikubwa, tuna
Asante, malizia.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la kwenye chumvi liende pia na kwenye chokaa ili wanaochimba chokaa waweze kunufaika, na mimi pia ni mdau wa hilo swala. Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Te.